Watu aregani. Sasa wananchi wa Makyungu na wananchi wa Mungaa, kwanza niwashukuruni sana kwa kuja kwenye mkutano huu leo. Hatujafanya mikutano miaka mingi sana, na hamu ya mikutano, na kwa sababu hatujafanya mikutano muda mrefu, na hamu ya kujua ambayo yamejiri kipindi chote hiki ambacho hatujakutana. Mambo mengi mabaya yalitokea, mnayafahamu. Tuliumia wote, au sio? Mimi niliumizwa sana na nyie mliumizwa sana. Tumshukuru Mungu, Mungu wetu ni mwema sana. Hayo maumivu pengine bado yapo, lakini angalau tumekutana tena. Mwenyezi Mungu ametupa uzima, tumekutana tena. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa uzima, tumekutana tena, lazima tufanye mikutano, tuelezane matatizo ya nchi hii, mambo yanayotukabili katika maisha yetu, mambo yanayotukabili yanayosababishwa na utawala wetu na aina ya serikali tulionayo. Sasa ndio hayo ambayo nataka tuyatafakari kwa pamoja leo. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Miezi minne tokea sasa, mwezi wa 10 ya mwaka huu, tunaenda kupiga kura kuchagua wenyeviti wa vijiji, mitaa, vitongoji na wajumbe wa halmashauri za vijiji na mitaa. Miaka mitano iliyopita tulinyimwa hiyo haki ya kuchagua viongozi wetu hao. Nchi nzima hii, Tanzania yote hii, hakuna mwenyekiti wa kijiji au mtaa au wa kitongoji aliyechaguliwa na wananchi, aliyepigiwa kura. Na ni kwa sababu mwaka 2019 Rais Magufuli aliita watendaji kata nchi nzima, aliwaita Dar es Salaam, akaenda kuwaambia hakikisheni hakuna mgombea yeyote wa upinzani atakayegombea pamoja na wagombea wa CCM. Kwa wagombea wa upinzani nchi nzima ikiwemo Makyungu na Mungaa na Singida yetu hii, walifutwa, walienguliwa, wakabaki wagombea wa Chama cha Mapinduzi tu. Na sheria zetu za uchaguzi wa vijiji na mitaa zinasema akibaki mgombea mmoja hampigi kura, bali huyo mgombea anahesabika kuwa ameshachaguliwa. Hamjampigia kura, ila anahesabika kuwa mmeshamchagua. Tuna utaratibu wa uchaguzi unaoruhusu watu wasiokuwa na baraka za wananchi kuwatawala wananchi. Ni mfumo mbaya sana, na Samia na CCM yake wamekataa kubadilisha mpaka sasa. Kwa tunaenda kwenye uchaguzi wa vijiji tukiwa na utaratibu ule ule wa mwaka 2019 uliofanya wagombea wetu waenguliwe. Ni utaratibu mbaya sana, na nataka niuzungumze huu kwa sababu Tukikaa kimya kama tulivyokaa kimya mwaka 2019, wagombea wetu wataenguliwa tena na tutaendelea kutawaliwa na watu wasiokuwa na baraka zetu tusiowapigia kura. Sasa tunafanyaje? Tutaenda kwenye uchaguzi. Ushauri wangu kwenu ni kwamba twende kwenye uchaguzi, tuweke wagombea kila nafasi inayogombaniwa, tuweke wagombea nafasi ya mwenyekiti wa kijiji na vitongoji na mitaa na wa halmashauri. Kila nafasi inayogombaniwa tuwe na mgombea. Alafu hao watendaji wa vijiji ndio wasimamizi wa uchaguzi huo, ndio walioengua wagombea wetu 2019. Hao watendaji wa vijiji wanakaa wapi? Watendaji wa Makiungu Gihago.
Ogembwe.
Sio hapa toka hapa wewe. Osioyo. Okurandamwe mwagwego.
Makiungu.
Yabai.
Ojinywa kahawa.
Ohani. Otaraye. Enoni mohane huyo taraye ni. Huyo ikulie mahali. Deya muhaga na leka. Amana deya wana. Sasa tumwambie mtendaji wa kijiji wa Makiungu au wa Mungaa au wa Minyinga au wa Unyahumbi au wa Kimbwi, yeyote yule ambaye atakuwa msimamizi wa uchaguzi ujao wa vijiji, tumwambie hivi: ukiengua mgombea wetu na wewe uhame, na wewe uhame, kwa sababu usipohama hatutakuacha salama.
uhame,
Ukiengua mgombea wetu uhame, usipohama hatutakuacha salama.
Unanya ndogo.
Unanifahamu? Wananisikia? Wananisikia sio? Na ndiye muambie hivi. Na yule atakayebakishwa, yule ambaye wagombea wetu wanaenguliwa ili yeye apite bila kupingwa, mwambieni hivi: ukibaki peke yako alafu unatakiwa uwe mwenyekiti wetu hatujakuchagua, uhame, vinginevyo hatutakuacha salama, hatutakuacha Salama.
salama.
Sasa haya maneno nayozungumza sio maneno madogo sana, sio maneno marahisi sana. Kwa naomba nielezee kidogo. Tumeanza ziara ya jimbo letu leo asubuhi. Tumefanya mkutano Misungwi, tumefanya Kikio, tumefanya nasi huyu hapa, na huu ni wanne kwa siku ya leo. Huko ambako nimepita jimboni kwetu, watu wangu wananiambia hivi: sisi ambao tulishamaliza michango na kamata kamata, sisi tuliofuta unyanyasaji, watu wangu wananiambia hivi, Mheshimiwa Rigari Holora Azoka.
Azoka. Azoka ebo. Azoka.
Ile vita ya kamata kamata, ile vita ya michango ya nguvu, ile unyang'anyi wa watendaji kunyang'anya vyombo na vya watu, kunyang'anya kuku, mbuzi, imerudi. Tuliondoa, mnajua, Mungu ni shahidi. Tuliwashinda kwenye uchaguzi, tukafuta ile ushenzi ule. Umerudi.
Umerudi.
Umerudi. Nasema uongo?
Kweli.
Hapo Makiungu kuna nafuu.
Orie. Orindo wana hamu.
Eh?
Wana wa hamu.
Umerudi, ule ushenzi umerudi. Kuna tasa kwa ipatio. Eh?
Evo.
Juzi nilikuwa naenda kufanya mkutano Singida Magharibi. Nimepita mahali na hanga homi na nyampa. Wewe maibawa. Ni wala wewe Bekurenaja, watu wamechoka, watu wanaonekana ni wagonjwa, alafu wanaambiwa ili wapate pesa ya TASAF inabidi wakachimbe mabwawa, wachimbe mitaro ya barabara, wanafanyishwa kazi ya hovyo kuliko iliyokuwa inafanywa na Mananga wakati wa ukoloni. Kwa sababu ushenzi wa CCM vijijini umerudi tena. Tuliuondoa. Unahega
Wasoga.
Kolona hapya kakiumbe.
Dalori wana mebunya.
Sasa kolona hii inaletwa na nani? Na wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, madiwani wao, migamo na mapolisi wao. Inaletwa na CCM. Na inaletwa hivyo kwa kuangua wagombea wetu. Nyie mnafahamu watu wa Makyungu, leo ni mwaka 2024, miaka 10 iliyopita, miaka 10 iliyopita tuliwashinda CCM kwenye vijiji, jimbo zima la Singida Mashariki, vijiji 50, tuliwashinda kwenye vijiji 47. Walibaki na vijiji vitatu tu jimbo zima. Hii tarafa ya Mungaa yote tulifuta CCM. 2019 wakawarudisha kwa kuengua wagombea wetu wote. Hawakuwarudisha kwa kutushinda sisi, wamewarudisha kwa kutuondoa kwenye uchaguzi. Wameondoa watu wetu ili waweze kurudisha mambo ya kishenzi, ili waweze kutesa watu wetu, ili waweze kutesa bibi zetu. Wanawafanyisha watu kazi kwenye mabwawa, kwenye mitaro. Hiyo hela iliyotengwa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa hiyo vitu imekwenda wapi?
Lilwe.
Kwa hiyo tukienda kwenye uchaguzi, huyo anayeangua wagombea wetu anataka tuendelee kuteseka namna hii, anataka michango hii ndio haya. Mwana wetu shule, mzazi unaanza kuugua, unaambiwa elimu bure. Kweli wameondoa ada ya 20,000, lakini michango walioileta, mara mchango wa lishe, mara mchango wa mafuta, mara mchango wa mpishi, mara wa darasa, mara michango ni zaidi ya 200,000.
Na idadi na wogorie ha.
Miaka 7 mtoto anasoma shule ya msingi hayakui. Miaka 7 mzazi machakaa, kwa sababu CCM na michango inakuangamiza. Mtoto akienda sekondari miaka 4 mzazi unaugua, kwa sababu michango ya sekondari nayo ni mingi kuliko hata shule ya msingi. Akienda chuo hivyo hivyo, huna msaada wowote, serikali haikupi msaada wowote. Alafu akimaliza hata chuo kazi hapati,
anarudi kijijini hapa Mojugo Mojugo kisoga kitosi.
Sasa haya yanafanyika kwa sababu CCM imerudi. Miaka 10 iliyopita tuliwashinda kila mahali, na kila mahali jimboni kwetu tulifuta huu ushenzi. Mbele moja kweli poa, watu wakajenga majumba, watu wakaweka sola kwa uwepo wa mapato. Kupata nafuu au nakosea? Kupata nafuu kila mahali. Sasa nafuu imepotea. Tunaenda kwenye uchaguzi, waambieni watendaji wa vijiji, ukiondoa mgombea wetu unataka vita na sisi na utaipata.
Ukiengua mgombea wa Chadema unataka vita na sisi wananchi, na unachokipata unachokitafuta utakipata. Msiwaogope. Msifanye nini? Msiwaogope. Ukienda kwenye uchaguzi, najua tutawashinda kila mahali. Hawatatuweza Makyungu, tutawafyeka kila mahali. 2014 tuliwaachia vijiji vitatu, mwaka huu hatutawaachia hata kitongoji. Hatutawaachia hata kitongoji. Mnanielewa? Waje na mapikipiki yao, waje na kila kitu cha kwao, hatutawaachia hata kitongoji. Wasiengue mgombea wetu tu. Wakiengua mgombea wanatutafuta maneno na watayapata. Watayapata. Kwa ndugu zangu, kazi yetu ya kwanza kwenye huu mwaka wa uchaguzi ni kujiandaa kwa mwezi wa 10. Kujiandaa kwa mwezi wa 10. Tafuteni wagombea wanaostahili. Hii vita haihitaji mtu mwoga, haihitaji mtu mwongo mwongo, inahitaji watu majasiri, inahitaji watu wa kweli, inahitaji watu wa haki. Mnanielewa?
Nakuelewa kabisa.
Haihitaji watu ambao ndio hangwa mwili wahebe. Watafuteni hawa watu, watafuteni hawa watu wajasiri, wa kweli na watu wa haki. Ni watu jasiri na wa kweli na wa haki ndio wanaweza wakaondoa huu ushenzi wa michango na watasa na ushenzi mwingine tunaofanyiwa. Sipeleke watu legelege, na msiniambie hawapo. Mimi najua wapo. Wapo, mimi najua. Mwenyekiti wa kijiji au mtaa hausomewi. Hausomewi. Mwenyekiti wa kitongoji hausomewi. Ujumbe wa halmashauri ya kijiji hausomewi. Wote nyie mnaweza kuwa wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri za kijiji. Tafuteni miongoni mwenu watu mnaowaona nyie ni watu bora, majasiri, wa kweli, watu wa haki, sio legelege. Na mwasaidie, tusaidiane kwenye kampeni. Msiwaachie mzigo wa kampeni peke yao. Kisha wapata, wasaidie kwenye kampeni, wapigieni kura, lindeni kura zao. Kura zao ni kura zenu. Wakishindwa wao, mmekoma nyie. Alafu wakishindwa wakatangazwa wameshinda, wakishinda na wakatangazwa, waje kwenye mkutano wa hadhara hapa, waje waseme, wananchi wangu wa Makyungu au wa Unyahumbi au wa Mungaa, mimi mwenyekiti wenu nawaambieni, sitaki kusikia habari ya kamata kamata au michango kwenye kijiji changu, kama tulivyofanya miaka ile. Sinakumbuka hivi ni zamani sana.
Sio zamani.
Si tunakumbuka? Tukimaliza ya wenyeviti wa vijiji na vitongoji na wajumbe wao, tunajipanga kwa ajili ya mwaka ujao. Tunajipanga kwa ajili ya mwaka ujao. Tunajipanga kwa ajili ya udiwani, ya ubunge na ya yule Nyachae. Hiyo yani yunene nene so hiyo kunya mateo. Yes, kila mtu ana mama yake hapo. Yaani tunawadharau mama zetu kiasi gani mpaka kumuita mtu ambaye wala sio mama yetu, kumuita yeye ndio mama.
Wala tumjui. Hapo kuti mumanyi.
Oh, wajia hai.
Wajo wenja ndoni.
Oh, wajia hai.
Na mona.
Bana jano rende kanywa
Wajanya baba yorende jiwa no kongo.
Agai.
Ah.
Ne abiyo atina ja.
Ah.
Oh, rende kanywa kweo.
You are not you are no go.
Piko piwoi.
You are no we ho.
Piko piwoi.
Ah, go rie. Sorry you are no.
Kila mtu ana mama yake hapa. Kila mtu ana mama yake, sawa?
Ah.
Na yeye kama ni mama watoto wake ni sawa. Aitwe mama na watoto wake.
Sio sisi.
Kuhurwa nya Abduli hao.
Ah.
Kwa hiyo niwe kwa nya Abduli.
Ah.
Wewe ndio na mateo.
Ah.
Eh?
Ndio hai.
Kwani ni kosa?
Sio kosa.
Wewe ni wasema kumwita mama mama Abduli.
Ah, eh.
Kwa sababu kila mmoja wetu sisi ana mama yake. Sasa nilikuwa nazungumza habari ya maandalizi ya mwaka ujao. Maandalizi ya mwaka ujao, udiwani, ubunge, na hii habari tumtengenezee mpango Mama Abduli. Kwenye udiwani, haya mamichango na mamisako huwa yanaanzia ODC, kamati ya maendeleo ya kata, ambayo mwenyekiti wake ni diwani. Ukiondoa diwani wa CCM umefuta michango kwenye kata, kwa sababu inaanzia kwenye ODC. Yale Mateo diwani wa Makiongo kulikuwa na michango ziilisha, kwa sababu mwenyekiti wa ODC na wajumbe wake wenyeviti wa vijiji wakisema sisi hatutaki, hakuna mtu hata pamoja na Mama Abduli mwenyewe, hakuna mtu anaweza kuwalazimisha waje wachangishe.
Amna. Eh.
Mnafahamu?
Eh.
Tutaiweza tukipata mwenyekiti wa ODC wa kwetu, wenyeviti wa vijiji mwezi wa 10 huu, mwenyekiti wa ODC mwezi wa 10 wa mwaka ujao.
Eh. Ekora ndore jibe kuhemba.
Inabaki diwani, inabaki mbunge na mama Abduli. Inabaki mbunge na nani? Na Mama Abduli, sio?
Eh. Jibe kuhemba kora ndore.
Bado. Eh?
Jibe kuhemba kora ndore.
Ah, tutaizungumza. Eh? Tutaizungumza.
Nazungumza sana.
Sasa mimi najua na nyie mnajua, ili Mtaturu awe mbunge inabidi mbunge wenu awe amelala kitandani hospitali baada ya risasi 16. Au nakosea?
Kweli.
Alimshinda nani uchaguzi? Ilibidi wanipige mimi risasi ndio Mtaturu awe mbunge.
Usijua kile Samia.
Ubunge wa damu. Ubunge wa nini? Ubunge wa damu. Ubunge wa damu.
Eh.
Bila mimi, hiyo gari nimeiona.
Eh.
Ina risasi na matundu ya risasi 32 hapo ilipo. 32. Ili Mtaturu awe mbunge ilibidi hayo yatokee.
Eh.
Ilibidi mimi niwe kilema. Huyo sio mbunge wa wananchi, ni mbunge wa Magufuli na marisasi yake. Ni mbunge wa Magufuli na mabomu yake, au sio?
Kweli. Ubi Kweli.
Nasema uongo? Tumtengenezee mpango mwaka ujao, tumwambie bwana, inatosha.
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 Eh. Ngora mawazo azoka.
Eh? Ogira na ngoma. Auli ogira ngoma. No, nani ogira ngoma.
Aya yange ryogwa.
Sasa ese dawa ni mukunja wa omu.
Ah!
Nikukunja
Ala hui.
Muhaniku kunja wanjoma.
Ah.
Sawa sawa kwa. Sawa sawa. Tuzungumze habari ya huyu Mama Abduli. Ya huyu Mama Abduli. Simeona zile pikipiki zake.
Tumeziona.
Mmeziona?
Eh.
Zile pikipiki kwenye mkoa wetu zimeletwa 700. Zimeletwa 700. Kila mkoa wa Tanzania hii, wa Tanzania bara, zimepelekwa pikipiki 700. Hazijapelekwa na CCM, hazijapelekwa na serikali, zimepelekwa na Mama Abduli. Na zimeandikwa hivyo, simeona?
Eh.
Pia nikioina.
Inapita kwa zonge.
Inapita hapa hiyo.
Ah.
Sasa mimi naomba mtafakari wananchi wa Makyungu. Tutulie kidogo tu. Fikiria. Magufuli aliwahi kufanya hivyo wakati anagombea urais?
Hajawahi.
Kikwete,
Hajawahi.
Mkapa. Nyie wengi hapa ni wadogo, hamkuwepo wakati Mwinyi anagombea, na Mwinyi hakufanya hivyo, na Nyerere hakuwahi kufanya hivyo. Huyu Samia amekuwa madarakani miaka mitatu. Miaka mitatu.
Mitatu.
Sasa katika hiyo miaka mitatu, mwaka mmoja kabla uchaguzi hata haujatangazwa, anagawa pikipiki 700 kwa mikoa 26.
Haja wagopie.
Zidisha hapo ni pikipiki 18,200 kwa nchi nzima.
Rawashone sana.
Pikipiki moja ukienda Singida mjini hapo mpya ni ya shilingi milioni 3. Zidisha pikipiki 18,200 mara shilingi milioni 3 ya kila pikipiki moja. Baada ya hela ni shilingi bilioni 54 na milioni 50 na milioni 600. Hizo ni kwa ajili ya pikipiki tu. Nimesema sio za CCM na sio za serikali, ni za Samia. Mnafikiri amezitoa wapi?
Hela zetu.
Na anyamakyungu ni murema. Murema. Hela isi muifunyiebe hiyo.
Zijiyirona. Ogohemba. Kahembi gamu gaku. Gyaku gamu.
Na kumbuka nilichosema. Magufuli hakuwahi kufanya hivyo, Kikwete hakuwahi kufanya hivyo, Mkapa hakuwahi kufanya hivyo, Mwinyi hakufanya hivyo, Nyerere hakufanya hivyo. Huyu mama ndani ya miaka mitatu anatugawia pikipiki 18,000 za bure. Ametoa wapi hela?
Sema hembi.
Mshahara wa rais wao utangazi sana. Sidhani kama unafika hata milioni 50. Pikipiki za shilingi bilioni 54, hela imetoka wapi mama? Nataka tuite mama.
Mo higoro jiko.
Hela zimetoka wapi mama Abduli? Hizo hela umetoa wapi? Mwalimu Nyerere aliwahi kuuliza, na mtakumbuka mlio watu wazima, wakati mwaka 95 mimi ndio naanza kugombea ubunge hapo. Nyerere aliuliza hivi, hawa wanaokimbilia Ikulu, hivi Ikulu kuna biashara gani? Huyu mama amegundua biashara gani Ikulu mpaka apate pesa ya kutuletea sisi pikipiki 18,000? Wakati huo huo madawa hakuna mahospitalini, maji shida, barabara hazipitiki, na michango shuleni inaangamiza wazazi.
Ndiye mwe.
Yeye anagawa pikipiki wakati kwingine kokote mambo yameharibika.
Muhembi.
Unanielewa? Ukitaka kujua imetoka wapi, fikiria haya ambayo ameyatenda katika hii miaka mitatu. Kwenye hii miaka mitatu ameuza bandari zote za kwetu, zote, sio Dar es Salaam peke yake. Wameanza na Dar es Salaam, lakini mkataba aliyousaini ni wa bandari zote za upande wa Tanganyika, zote. Katika kipindi hicho hicho cha miaka mitatu ameingia mkataba mwingine na Waarabu wa Dubai ile ile kuhusu misitu yetu, hifadhi za misitu ya taifa, hekta milioni 9,900,000 zimekabidhiwa kampuni ya Dubai. Kampuni yenyewe imeanzishwa mwaka juzi, imeanzishwa mwaka 2022. Leo imepewa hekta milioni 9,900,000 za misitu ya Tanzania waisimamie. Waarabu kwao jangwa, hawana msitu, wanakuja kusimamia misitu kwetu. Inaingia akilini?
Hamna.
Unanielewa? Kwenye kipindi hicho hicho cha miaka mitatu ya urais wake amefukuza na anaendelea kufukuza mamia ya maelfu ya wananchi kwenye ardhi zao. Ukienda Ngorongoro na Loliondo vita, wananchi wamepelekewa jeshi, wanachomewa moto nyumba zao zinabomolewa, wanafukuzwa, wanaondolewa Ngorongoro, wanapelekwa Handeni Tanga. Kutoka Ngorongoro mpaka Handeni ni umbali wa kilomita 547. Ni kutoka hapa karibu na Dar es Salaam. Dar es Salaam ni kilomita 700. Wanaenda kutupwa porini huko, ili huyu mama awape Waarabu na wawekezaji wengine maeneo yale wawinde wanyama na wajenge mahoteli, watu watajirike. Masai kama atatia huko shauri zao. Hakuna rais amewahi kufanya mambo kama hayo tangu tumeanza kuwa na marais. Ameyafanya huyu mama ndani ya miaka mitatu. Wiki tatu zilizopita, kuna wananchi kwenye vijiji 9 vinavyozunguka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA wamebomolewa nyumba zao na serikali usiku. Mapolisi wamekwenda na magreda na mabomu na mabunduki na nini, bomoa nyumba za wananchi, vijiji 9 vinavyozunguka KIA. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mama Abduli ameitoa KIA na maeneo yanayoizunguka kwa kampuni moja ya Oman. Oman ni Warabuni, kwa masultani. Ametoa KIA kwa hao Waarabu wa Oman. Wananchi wanalala nje kwenye mvua kwa sababu huyu mama anataka wawekezaji hao mashoga zake hao wachukue kiwanja cha ndege alichokijenga Mwalimu Nyerere. Sasa hizi hela za mapikipiki, hizi sio za kwake. Hana mshahara wa aina hiyo, hana biashara yoyote inayofahamika. Ni kwa sababu anafanya udalali wa mali za nchi, anafanya udalali wa rasilimali za taifa. Na juzi alikuwa Korea, ametoka Korea hajamaliza hata wiki, amepata mkopo kutoka Korea wa shilingi trilioni 6.5 na nusu. Sasa trilioni 6 mimi hata mimi siwezi kuziona. Amepewa mkopo. Sasa wewe ukienda kupata mkopo benki hapo unaambiwa weka nyumba dhamana, bali na kwenye mikopo ya kimataifa vile vile lazima uweke dhamana. Sasa dhamana ya Samia kwa Wakorea ni nini?
Nchi.
Eneo letu la bahari na madini yaliyoko baharini.
Sasa nyie mnaweza msielewe madini yaliyoko baharini. Madini pamoja na mafuta na gesi asilia. Tanzania yetu hii ina rasilimali kubwa sana ya gesi asilia inayotumika kupikia mitaani baharini. Imewekwa rehani kwa Wakorea. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiona hizo pikipiki hizo zimeandikwa SSH 2025, ujue zimetoka wapi. Nchi imeuzwa na Mama Abduli, halafu anatumia hongo, anatumia hiyo hongo aliyopewa na hao Waarabu kuja kutuhonga sisi mapikipiki ili tumchague tena, ili kazi iendelee. Ndio hanyawi? Kazi ifanye nini? Kazi ipi?
Ya kuiba. Kazi ya wizi.
Kazi ipi iendelee?
Ya wizi.
Kwa utaratibu huu. Kwa hiyo mwaka ujao tumtafutie utaratibu wa kumwambia Mama Abduli, hizo ulizokwisha kusanya kwenye miaka 4 zinatosha, nenda kwenu Kizimkazi. Si wa Kizimkazi?
Na tunamdai.
Sawa. Bingo hanyawi mitano tena. Mitano, tumwambie 4 inatosha. 4 inatosha. Mitano tena, unajua atatufanya nini kama miaka 4 anatupiga biashara namna hii? Pigo hili. Ngoja lijua anawaombe.
Orijwa.
Kwa hiyo ndugu zangu, uchaguzi wa mwaka huu na wa mwaka ujao kwa hiyo una maana kubwa sana. Utatuondolea michango tukiondokana tukimalizana na CCM vijijini kwenye uchaguzi wa vijiji, na tukimalizana na CCM kwenye udiwani, na utatuondolea hawa wezi wa rasilimali za nchi yetu tukimalizana na wabunge wao na huyu Mama Abduli wao. Kwa uchaguzi muhimu sana, tunahitaji kujiandaa, tunahitaji kujiandaa, tunahitaji kueleza ujumbe huu, kufanya mikutano kila mahali. Viongozi, msisubiri Lissu aje ndio tufanye nini? Tufanye mikutano, tufanye mikutano kila mahali, tuelezane masuala haya, na kati ya sasa na mwezi wa 10 tufanye utaratibu, tukashinde uchaguzi wa vijiji, tuondoe michango, tuondoe mageti yamesharudi yako kila mahali, tuponye nchi. Ndio, tuponye nchi kama tulivyoiponya miaka 10 iliyopita. Mnanielewa jamaa zangu? Mnanielewa watu wangu wa Makyungu? Na mimi nawaamini, mimi sina shaka na nyie kabisa, kwa sababu nafahamu mnaweza, na nyie mnafahamu mnaweza, kwa sababu mlishafanya, mlishaishinda CCM, mlishinda kwenye vijiji. Jimbo letu la Singida Mashariki, diwani wetu wa kwanza alitoka Makyungu, au umesahau? Nyie ndio wa kwanza, nyie ndio mmefundisha wengine wote jimbo hili namna ya kuishinda CCM. Mkaishinde mwezi wa 10, mkaishinde mwaka ujao, tuponye nchi. Sawa sawa. Kuna riporongeya. Beripono.
Ongea.
Riporape.
Wanya wala basikeli.
Nali mwene. Ehanye ni
Nobwela. Avi gufimiwa maeneo.
Aha. Jahanywa.
Ali gufimiwa.
Yanahaliwa.
Ali kankine
Sisi Mheshimiwa Zainabu amesema. Ngoja, alishasema.
Ogiwanja gani? Hapo ogiwanja gandeke. Gariaza. Yusiwe maeneo hapo. Bisimanyike antu ni byusiwe.
Sawa sawa.
Oh, sasa aje kuna munyamba lesi la kwanza la tatu kuwaya kunako la tatu Unyahumbi kuti kweli ofisi ya kijiji ofisi kama mali kesuda kale kuti johani.
Nataka nimekusikia kaka. Amesema habari ya kuuziwa maeneo, kuuziwa viwanja. Unanielewa? Kuna ushenzi ushenzi unafanyika kwenye hii biashara, au sio? Sasa najua
Nene makago. Naomba tu niongee ukiniruhusu.
Naam,
No bwakanya ho. Nene nene na geni. Kwanza nimeshukuru. Moja hiyo kukuona. Umepotea muda mrefu sijakuona. Tena asante sana kwa maelezo yako. Tunaomba ukaribie tena na ujumbe wako tumeupokea.
Amina. Amina. Asante, asante mama. Mama alikuwa anashukuru. Walomba. Sitarudia. Sasa ngoja nizungumze hii habari ya viwanja. Ndugu zangu, iko hivi. Hii habari ya viwanja hii. Hii habari ya viwanja hii ina uonevu sana, ina dhuluma sana, na sio Makyungu peke yake. Ikungi si imekuwa mji mkuu wa wilaya yetu. Watu wananyang'anywa maeneo yao na watu wa halmashauri, yanapimwa viwanja, yanauzwa bei kubwa, halafu wenye mashamba ambayo yamechukuliwa hawalipi fidia. Watu wanachukua homo muda wako penanga viwanja, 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 wanauza viwanja mamilioni, wewe wanakuacha hivi hivi, wanakulipa hela kidogo, wanakulipa hela ambayo ukitaka kununua kiwanja hicho ukiwezi. Abigo babu. Sasa sheria za nchi hii haziko hivyo. Sheria za nchi hii haziko hivyo. Sheria za nchi hii zinasema ardhi ni ya kwako. Wakitaka kuichukua ili wapime viwanja, inabidi kwanza wakulipe wewe fidia, fidia ya haki. Sheria imesema ulipwe fidia ya haki iliyotimilifu na kwa ya wakati mwafaka. Wakati mwafaka wakulipe ndani ya miezi 6. Fidia ya haki timilifu na ya wakati mwafaka. Sasa wanadhulumu watu sana maeneo yao kwa sababu hawalipi fidia ya haki, hawalipi fidia timilifu, hawalipi fidia ya wakati mwafaka. Wanafanya ujanja ujanja kwa sababu wananchi hawajui sheria, wanawaonea, halafu wanauza viwanja bei kubwa, halafu wakishakuuzia umewalipa hela wanapotea, hawaji kuweka beacon. Unanielewa? Hawa watu wa halmashauri wanapataje mamlaka hayo? Kwa sababu halmashauri yetu na madiwani wetu wote wa CCM. Au nakosea? Mabwana ardhi hawa, wapimaji hawa, si watu wa halmashauri ya wilaya? Wamewekwa na nani? Wamewekwa na madiwani. Kwa narudi hapo hapo, tusipowashinda kwenye udiwani, wanatunyang'anya mashamba yetu, wayagawe viwanja na mbelilo yayo. Kwa hiyo kama tunataka kuokoa viwanja vyetu na maeneo yetu, tuanze kwanza kwa kumalizana na nini? Na CCM. Tuweke madiwani, tuwe na baraza la madiwani watakao tusikiliza sisi wananchi. Mnanielewa ndugu zangu? Mnanielewa? Nimelizungumza na hilo na mengine mengi ambayo tutaendelea kuyaeleza kadri tunavyosonga mbele. Sawa sawa, jamaa zangu. Niko tenga. Basi nawaombeni.
Washukuruni sana wananchi wa Makyungu. Aha. Ah. Sawa. Ngoja. Hawa anasema hivi. Wala usijali. Na wala usijali kaka. Iko hivi.
Rais wa
Iko hivi. CCM wanatisha watu, sio? Wanatishia kuwafutia biashara zenu, au sio? Kwani wameanza kutisha leo? Wameanza kutisha leo? CCM na nani wako tunatisha hapo. Dawa yao mwezi wa 10 haiko mbali. Haiko mbali. Tukimalizana nao hapa watafunga maduka yote ya Makyungu. Watafunga nani gesi zote hizi na magenge ya nyanya na hiyo nguo ya funonga. Thubutu. Simatisho. Mwezi wa 10 na mwaka ujao. Sawa sawa. Vitisho hivi vya miaka yote. Ebihugato haya. Ebikhwato ekwetu. Sasa hivi yamebaki ya mdomo. Sawa sawa. Wewe wanyu hapo.
Asante sana mheshimiwa. Kwa jumla mheshimiwa, pole sana.
Ah, Bwela wako hanyola.
Mungu akubariki. Niko hivi.
Ah.
Asante. Mheshimiwa, si moja. Sasa mwenye mheshimiwa wetu, niomba tafadhali kwa nini mabalozi kwa ndio huu wili. Kwa nini kuruwe hata soda? Ngoja basi. Asante sana. Mimi nashukuru sana mheshimiwa. Fanya kazi njema, Mungu atakujalia.
Amina, amina. Anasema kwa nini mabalozi hawapewi hata soda? Samia leo hela nyingi kama wewe baya wako. Usichoke. Usichoke mzee. Kama baya baya. Tutamaliza sasa hivi. Eh? Mkutano umeisha, ngoja tumalizane na nani.
Ninayo kero moja.
Ndio baba.
Kero yangu kwa kuwa mimi ni mkulima. Mimi ni mkulima wa chini, ngazi ya mwisho, sina kipato chochote, lakini serikali yetu inatuletea pembejeo za hali ya juu. Mheshimiwa, mimi nataka niulize swali kwako kwamba kwa nini kilo 2 za mahindi ziuzwa 20,000 wakati debe linauzwa 10,000?
Sasa hilo mimi nitalijibuje jamani?
Una nyandogo.
Si ndio tunavyoliwa?
Una nyandogo.
Si ndio tunavyoliwa? Sasa sina jibu lake kwa sababu mimi sifanyi hivyo. Mimi sitafanya hivyo. Shabani wana. Shabani.